Mmetoka majumbani leo, hali ya hewa kidogo sio rafiki, na baraka ya mvua ambayo imeweza kuleta changamoto kwenye maeneo hasa hasa eneo la usafiri. Pole, lakini nawapa pia hongera kwa kuweza kufika na kuweza kuitikia pia wito wetu ambao tumewaitia hapa makao makuu ya klabu. Kabla sijawaeleza jambo mahususi ambalo limefanya tuwaite, nafahamu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans wanataka kwanza kusikia habari za timu yao. Timu inaendeleaje? Jana waliona mchezo wa kirafiki wa mazoezi ambao Young Africans ilicheza na Kiluvya kwenye uwanja wa KMC na tukapata ushindi wa magoli 3-0. Mechi ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki lakini ni mechi ya mazoezi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni closed door, hakuna shabiki hata mmoja ambaye aliruhusiwa kuingia. Na mnafahamu sisi squad yetu yote ina wachezaji 27, wachezaji 14 wameitwa kwenye timu zao za taifa, timu mbalimbali za taifa, Taifa Stars, Mali, Burkina Faso, Zambia, Kenya, Uganda. Kote tumekwenda kuwahudumia huko. Tumebakiwa kambini na wachezaji 13. Katika wachezaji 13, wachezaji wawili wana majeraha, Yao Kouassi Attohoula na Farid Musa Maliba. Kwa tukabakia na wachezaji 11 tu wa squad ambao tuko nayo. Kwa sababu mwalimu anaendelea kufanya training zake, session mbalimbali, tukataka pia mchezo mmoja wa kujipima, kuangalia fitness ya wachezaji iko wapi. Tukawaita wenzetu Kiluvya, tukichukua baadhi ya wachezaji watatu kutoka kwenye posti ya under 20, tukaenda kucheza ule mchezo, na Mwenyezi Mungu mkubwa, mechi ilikuwa nzuri, haikuwa mechi yenye kukamiana, pigwa mpira mzuri pale, tukapata ushindi magoli 3, Shakan, Shua Boy na Baleke wakifunga hayo magoli. Program nyingine inaendelea sasa hivi ni mazoezi, na tunafikiria kwenye hizi siku mbili zinazokuja hapa tucheze mechi nyingine ya mazoezi. Naomba ieleweke, tunacheza mechi nyingine ya mazoezi ambayo pia na yenyewe itakuwa ni closed door, haitakuwa na mashabiki. Tungetamani kweli tupate mechi moja ya wazi, mashabiki wetu waje, kwa sababu mimi kama msemaji wa klabu hii napokea maoni ya wanayanga wengi wakisema kwamba miili yao inaanza kupooza pooza hivi, hawana raha, kwa sababu kukaa wiki mbili bila kuiona Yanga ikiwa inacheza na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo ni waombe wavumilie, tunaendelea kuiandaa timu na wote mnafahamu kalenda tu ya FIFA hii ikiisha kinachofuatia hapo ni mechi ya CAF Champions League na tunaanzia away dhidi ya CD Ethiopia. Tutakuja kutangazia program nzima. Program nzima ya hiyo mechi ya kimataifa itakapokuja kuwa. Jana nimwambia tumecheza mechi yetu ya mazoezi pale KMC na tumesikia milio mingi ikivuma. Tuwaambie ule uwanja ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Ni pesa zetu wana Kinondoni tumejenga ule uwanja. KMC tumempa tu usimamie. Kwa hiyo kimsingi wana Kinondoni, mimi naishi Kinondoni. Na upo Kinondoni. Kwa hiyo kimsingi ni uwanja wetu, tumejenga kwa hela zetu ya halmashauri ya Kinondoni. KMC tumeweka msimamie. Sasa wewe uwanja sio wako, fyoko fyoko fyoko. Mmefuata nini wewe kwako? Tumefuata nini wewe kwako? Na ule uwanja unapataje heshima kama Yanga haendi pale? Pale KMC panapataje heshima pale kama Young Africans hafiki pale ya kutwanga? Haiwezekani. Watu wa Mwenge jana wamefurahi, wanaona basi la Yanga linapita linaingia pale. Wafanyakazi pia ule uwanja nao wamefurahi, timu kubwa imekuja. Wewe unapiga piga maneno kwako pale. Haya, kama imekuuma hama sasa. Si ndio? Kama imewauma ameni. Tafuteni, tushakuja. Na tumegundua ni patamu, tutakuja tena. Dadeki. Ni patamu na tutarudi tena. Tena waambieni kwa sauti kabisa, tumeenda tumecheza, pichi iko safi, tutarudi tena. Wewe unaumia kwako. Ule ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Hela zetu za halmashauri hizo. Inakuuma uma, jenga kwako. Sitakwenda pale tena na tena. Au sio bwana?
Tutarudi. Jana tumeenjoy na tutarudi tena KMC. Piga piga maneno huko mitandaoni, wametufuatafuata. Fuata wewe una kwako. Uwanja wa halmashauri unajimilikisha. Sisi Yanga tutacheza uwanja wowote nchi hii. Hii club kubwa, uwanja wote tutacheza tunaotaka, tutacheza. Hata Bunju akijichanganya tutacheza vile vile.
Uwanja hauwezi kuzuiliwa kabla sisi hatujacheza.
Kijichanganya na Bunju tutakuja tutacheza vile vile. Watu wanatishia sisi. Sisi tunacheza kokote. Kuta pitch imekaa vizuri tunacheza. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo KMC tumenogewa na watarudi tena. Tunafunga hapo. Kama walikuwa wanafikiri tumeenda kubahatisha, tumebahatisha, tumenogewa na tutarudi tena KMC pale kucheza. Twende kwenye jambo ambalo tumewaitia hapa leo ndugu zangu.